Okay, tuko na mwenye jambo lake mwenyewe Nandy, ambaye of course amekuja ku introduce remix ya Da ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zimemtengenezea hela nyingi ukiachana na digital platforms kuleta hela, kuna cash ilitoka pale moja kwa moja. Nandy, mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa poa. Nani meza madamu, usije ukapaliwa. Uko sawa?
Aha.
Uko poa. Kwanza ulivyosimama pale nilikuwa nimekuona vizuri. So hata ukiwa umekaa hapa naomba nisaidie tu cartoons juu mpaka chini. Nandy, hii kiatu kimeungana na socks. Yaani ni kiatu socks, I don't know. Hebu niambie hii style imetokea wapi pia?
Ni fashion tu.
I mean, na hii inaitwa?
Like na Kim Kardashian brand zao, yeah.
Okay. Ah. Sasa hii unaivaaje?
Unaivaa unaanza miguuni unapandisha hadi juu kama suruali.
Lakini unapoitumbukiza unaitumbukiza kwenye kiatu yani.
Ni kwenye kiatu, yeah.
Nice. Nice. Hongera sana. So mostly huwa pia kwa fashion nini unaangalia nani kavaa nini, una design pia kutokana na kile ama nini?
Yeah, tunaangalia.
Nani unamtazama?
Mimi kiukweli sina namtazama, lakini yeyote ambaye ana page ambayo anavaa vizuri, anapendeza, na chukua chukua na okota okota.
Hao kina Kim Kardashian mambo yao ya mbele hayo, manake kidogo vimesimama kwenye bei, sio?
Ni kweli, ni kweli.
Ndio. Hongera sana kwa kwanza kwa kazi nzuri ya Da original version na pia remix.
Asante.
Tuanze kwenye original version ambayo of course ilikuwa ni ilitengenezwa kwa miadha ya kwamba itaenda kutumika kwa ajili ya Zailisa na Haji Manara. Hapa ndo watu ilianza kuwachanganya. So sasa anakujaje na remix wakati ngoma ni ya Haji Manara na Zailisa?
Mile tumefanya kama dedication kwa sababu ilikuwa ni siku special ya Manara na Zai, and lakini ownership tunao sisi, kwa hiyo tunaweza kuifanyia chochote kile.
Okay.
Yeah.
Na zile rumors za kwamba ilikuwa ni promo tu ya kulipwa milioni 50 ili kuendeleza pia hicho ambacho mnakifanya.
Hapana, haikuwa promo.
Okay.
Ilikuwa ni kweli. Yeah.
Nice. Okay. So idea ilikuja kuanzia ambavyo Manara ametangaza challenge, ama hii ni ngoma ambayo ulikuwa nayo lakini ukaona sasa kama Manara ameanzisha challenge basi tuitoe hii au tuiremake hii.
Ni ngoma ambayo ilikuwepo tumerekodi, lakini Manara aliposema challenge tukawa tunaangalia mbona kama kuna ngoma ambayo tunaiona in future tunataka kuitoa, so ndio maana nikaamua ni dedicate kwa sababu ilikuwa inawafaa.
Okay. Kwa nini ulichukulia I can do this wakati challenge ilikuwa inafanywa na ma underground na nini, hata wakati watu wanasema Nandy anaenda kushiriki, they were like Nandy tena na kashinda na ambao hawana majina.
Hata wenye majina wangeweza kushiriki, lakini ni namna ya jicho lako unavyoangalia fursa.
Okay.
Nilikuwa najiamini, naamini kabisa ndani na ngoma kali, naamini kabisa hii Zai akisikia, unajua mwanamke ndo anapenda kitu. Naamini kabisa Zai akisikia hii nyimbo ataipenda. Na akaipenda, nikachukua hela.
Oh, yeah. Nice. So siku ya kwanza ambayo umemsikilizisha Manara na Zai, comment yao ilikuwa ni nini at first time?
Anaposha shinda.
Mwisho wa maelezo.
Umechukua hela yangu. Hii nyimbo naitaka kama ilivyo.
Okay.
Yeah.
Nice. Hongera sana. So tuguse kidogo kuhusiana na remix.
Remix yangu.
Wakati ina Alikiba anakucheki, nimeambiwa Alikiba ndo alikucheki yeye kwa ajili ya kupo kwenye remix.
Yani
Ilipokelewa vipi? Kwa sababu at that time pia kulikuwa kuna maneno mengi kwa verse ya pili. Jamani verse ya pili mbona kama ya kwanza imeua sana na nini? So Ali anavyokucheki ilipokelewa vipi?
nilimuelewa, mimi naelewa kwa sababu pesa kwanza ni kama imeiti sana. Na hiyo kwa sababu tulianza kuipromote a week before, unajua inamkaa mtu kichwani, alafu nyimbo ni nzuri. Kwa hiyo ukisikia verse ya pili ni lazima uone kuna imepelea.
Unaona kama mpya hivi.
Lakini ni nyimbo nzuri sana.
Okay.
Na Ali alivyoniambia, aliniambia pia maono yake anaona hivyo hivyo kwamba kwa sababu nimesikiza sana verse ya kwanza. So to put, yani tupate kitu cha tofauti chenye ladha zaidi, inabidi aingie kwenye remix.
Nice.
Yeah.
Nice. Imetumia muda gani kuitengeneza mpaka ikakamilika?
Original remix.
Remix.
Masaa matatu.
Amen.
Yeah.
Nice. Hongera sana. Mna chemistry nzuri sana na Alikiba. Aside kwenye kuwaona kwenye kideo na picha ambavyo mnakuwa mlijipanga sisi tuwaone, mna relationship gani nje ya cameras?
Si marafiki tunaelewana sana naye. Yaani rafiki yangu sana. Sijui, yani tumetoka tu kupatana. Ni bro ambaye yani tunaongea vitu vingi, tunataniana, tuna nini. Yeah.
Nice. Hongera sana. Hongera sana kwa sababu mwaka pia umeufungua vizuri kwa kolabo moja ambayo imetengeneza mbili. Wakati hii ngoma ina hit, ulimpost Rayvanny. Asante kaka kaangu hapo, watakasema mwisho wa maelezo. Remix ni Rayvanny. Hii King tena ikawaje?
Hamna, leo nilikuwa namtania kiukweli kwa sababu nilikuwa naona vile watu wanavyoandika nini, sio anadandia remix.
Okay.
Nikakaa tu nilikuwa nimepishana na picha yake. Nikampigia nikamwambia nakupandisha hapa. Akasema sawa. Nilikuwa natania tu.
Nice. Hakukuwa na mipango yoyote nini?
Ah, no, hatujawahi kuongea kabisa kuhusu
Nice. Comment, wakati zinatolewa hizo comments, mbona kama verse 2 inapea? Unajua kuna watu wengine ukiongelea kwamba bana kitu umekifanya noma, lakini kuna hapo kuna wengine wanakuwa disappointed.
kweli.
Ilikuwa inaongelewa mpaka na ma socialites wakubwa. To name Mange Kimambi nini. Ilipokelewa vipi ile ilivyotoka kwa Mange? Of course.
Mimi naelewa kwa sababu nyimbo imehit before haijatoka.
Yeah.
Kwa hiyo lazima mbeleni uone kama mbona kama hii, yani kwa sababu imewakaa kichwani. Kwa hiyo mimi niliwaelewa vizuri tu, wala haikuwa inanisumbua kwa sababu by time, kwa sababu ukiingia kwenye TikTok sasa hivi hiyo verse ya pili inakaribia 30,000.
Haikuwa na
Watu 30,000 wameshaifanya. Ni verse nzuri, lakini vile tu ni mazoea ya verse ya kwanza ndio imempelekea wao kuona hivi.
Ndo hapo zilikuwa zina kuwa connected zile videos zinazotoka studio. Wengine wakasema hii studio si ndio hii ambayo tulimuona Nandy, tukamwona Khadija Kopa, Zuchu, Yammi na nini. Project gani inakuja kutoka kwa hawa watu ambao of course huwa hatukuoni nao pamoja kama kina Zuchu na wasanii wengine ambao mlikuwa mnaonekana mko studio? What's coming?
Tusubirie, si unajua wanawake tunaweza.
Si ndio?
Na ulivyoangalia ile line up pale ni watoto wazuri ambao wanafanya vizuri. Of course kuna kitu kizuri sana kinakuja mbeleni.
Hongera sana kwa hilo. Kumbe mkikutana mnapiga story, watu wanahisigi mkikutana mnaweza mkawa mnapigana bwana. Na Zuchu kwa sababu labda game inaonyesha hivyo nini.
Na nani? Hapana, labda tu ni nje inaonekana hivyo. Of course competition is there. Kila mtu anataka kufanya kitu kizuri, lakini behind the camera sio wote ni wanawake na mkate ni mkubwa sana kwenye industry. Huwezi wewe mwenyewe ukamaliza hela zote za watu kwamba ndo skills unazo wewe, ndo show unazo wewe, yani haiwezekani. Kuna Yammi, Fina, nani, wote tunafanya vizuri. Kwa hiyo huku mbele lazima kila mtu afanye kitu chake kiwe bora kwa mashabiki zake. Lakini tunapokutana huku stories zinaendelea, haina haja ya kuleteana uswahili, haina haja ya.
Nice, nice, nice. Mitandaoni Nandy kuna mambo mengi, na kwa sababu hatukupati most of the time, acha tumalizane, au sio? Kuna stories zinaendelea juu ya lebo yetu which watu wameanza tena, mbona lebo mpya, alafu tena dada tena inaonekana tena amzingatii Yammi mpaka anataka kuondoka. Wengine Yammi naye ana haraka bwana, hata miaka miwili bado. So kuna stories nyingi, lakini nyingi zinadai kwamba kuna mtafaruku kati ya label na Yammi.
Yammi mwenyewe huyo hapa.
Bora bwana, na yeye mwenyewe ndo huyo hapa. So what's going on kwa wale ambao hawajapo?
Hamna chochote, hamna chochote. Huyu ni mtoto, unajua tunamshape. Mnapoona kuna delay ujue kwamba kuna kitu kiko sawa, kwa hiyo tunataka kikae sawa. Kwa hiyo ni dogo ambaye tunamshape akae sawa. Sasa mtoto mdogo huyu, usumbufu ni mwingi, mambo ni mengi.
Si ndio? Kuna watu ni maana watu wakaanza kusema inawezekana kuna watu wanataka kumsumbua Nandy kwa kupitia Yammi.
Hamna, hamna, haiwezekani.
Okay. So everything is well and good.
Well and good.
Ratiba yake iko vipi kwa 2024?
Ya kwake hatari sana. Mwezi huu wa pili mwanzoni tu anaanza vizuri sana.
Nice. Hongera sana kwa kazi nzuri ambazo unazifanya. Mtoto pia, hongera pia, unajua zile mke wa mtu, hongera pia.
Nashukuru, nashukuru. Okay.
Miaka kadhaa nyuma tuliwahi kupiga story, ilikuwa Fiesta ile, if I'm not mistaken ilikuwa 2018 na si ndio?
Zamani.
Alafu ukaniambia da, kwa jinsi ambavyo mimi naona 2020 itakuwa ni mwaka ambao mimi nitamalizana na muziki na nini. Mimi naikumbuka hilo, unajua we are in 2024. Nini kilisababisha ulikuwa umeplan kwamba 2020 itakuwa mwisho wa muziki, and what happened? Tunaendelea.
Kipindi hicho nilikuwa napitia vitu vingi, wakati mgumu. Nilikuwa na stress za hapa na pale. Kwa nikawa naona kama vitu vinanielemea, ni take a break and then nitarudi. Lakini nashukuru timu yangu na wazazi waliniambia you can do it, pull up your socks. And then nikaamua afe kipa afe beki, tuko hapa.
Wanna share the difficulties?
Zishapita na mke wa mtu ndugu yangu.
Zilikuwa zinahusisha mahusiano?
Both side.
Okay. Nice. Hongera sana. Una plani ya kuongeza msanii mwingine ama tuanze kwanza tumsubiri subiri Yammi aende?
Tumsubiri subiri, lakini lebo ina watu wengi. Ina watu ambao ni band, ina Ina madansa na wasanii wa kike. Wasanii wa kike najua wako wengi sana.
Okay. Ambao of course maybe 2025 hivi.
Mwisho huu mwaka tunaweza kutambulisha msanii mwingine.
Mwisho wa mwaka. Nice. Tuko na Da Remix. Anything you wanna share kwa fans?
Waenjoy muziki mzuri. Video imeshatoka, iko YouTube. Waendelee kuenjoy muziki mzuri. Huu 2024 vitu ni vingi sana. Amazing.
Nice. Appreciate sana muda wako. 2024 pia tunaweza tukakutana na the festival. Maana Tumba sasa hivi alipo.
Haya.
No excuse, sio?
Kani mkao ni hatari mwaka huu.
Nice. Na Alikiba amesema mwaka huu anautumia sana kwenda international.
Of course.
One mission tu ambayo umeipanga kwa 2024.
Sema nasema tuendelee kufuatiliana maana ni matetemeko. Mikwara mingi eh?
Si ndio?
Amna, yani tumuombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Mi sikutarajia kama hata ningefungua mwaka hivi.
Yeah.
Unajua unatengeneza nyimbo, wewe unapanga, Mungu anapanga, mashabiki wanapanga. Lakini imekuwa beyond our expectation. Imekuwa imeita sana. Kwa hiyo yani nimepanga Mungu. So hata tunachoamini huko mbele kitakuwa kizuri.
Nice. Kitakuwa kizuri. Nice. Appreciate sana kwa muda wako Nandy.
Okay, Nandy, mimi kwanza nikupe hongera.
Mimi najua ndo mshamaliza.
Na maswali yangu.
Tunaanza.
Hapana, na maswali machache kwako. Okay, kwanza nikupe hongera, ngoma kali sana.
Asante.
Mapokeo yamekuwa mazuri sana.
Asante.
Matarajio ya kwetu sisi pia, kwa sababu tunaamini mziki wako Nandy, tuna wish kuona pia collab ambayo wewe na Diamond, kwa sababu muda mrefu watu walikuwa na wish sana kusikiliza ngoma ya Nandy na Diamond Platnumz. Leo tumeona King ameweza kuweka baraka yake.
Watu gani?
Watu hadi mimi mwenyewe nikiwepo.
Sema mimi. Yeah, ni bro anafanya vizuri sana. Kila kitu kina wakati wake and tutafanya inshallah.
Na kulikuwa na mazungumzo labda hapo nyuma, lakini kuna matarajio ya kufanya naye kazi.
Bado. Inshallah tukijaliwa tutafanya.
Okay, ya kumalizia labda Nandy, kwa sababu tunaona project ambayo umeitoa imekuwa kubwa sana na sasa hivi kumekuwa na msimu mzuri kwako. Huenda ukawaambia kitu chochote kile mashabiki wa Nandy, kwa sababu umekuwa ni mama bora sana kwa watu wanaokutazama.
Nashukuru kwa support. Wananipa nguvu na nitawafurahisha sana.